Wa serikali ya kijiji upo?
Nipo. Eh.
Naomba unionyeshe mkataba mliosaini na TTCL.
Mkataba ambao tusaini ambao ni na TTCL, nafikiri ule mkataba hivi kweli ulirudi pale ofisini kweli?
Waliondoka nao polisi.
Waliondoka nao bado hawajaturudishia.
Nipatie mkataba mliosaini na serikali ya kijiji.
Mkataba bado hujarudi, ila muhtasari makao makuu, kwa sababu tunaupeleka kwa wataalamu wetu, ila muhtasari wa kupewa tunao.
Hujarudi kutoka wapi? Lini umeenda kwa wataalamu wenu?
Umeenda kuna miezi 4 iliyopita,
Kwa hiyo mmesaini miezi 4 iliyopita.
ndio, ila kikao tulifanya Juni
Yaani mmeenda kwa wataalamu
kwa ajili ya wataalamu wetu wa sheria wanaenda kusaini ile mikataba, nasainiwa na mkurugenzi mkuu wa shirika na mtu wa legal,
wakafanyaje?
Kwa hiyo wameanza wakasaini hawa, halafu ndo mnaenda kusaini nyie.
director of legal, ndio naenda kusainiwa, ndio.
Miezi 4.
Kwa hiyo mmeshaanza kuwalipa?
Tulipewa eneo, hatujaanza kuwalipa, ndio.
Mmepewa bure. Serikali ya kijiji mmewapa bure? Ongea ukweli.
Hao bwana walipokuja wamedai hivi. Wao TTCL ni shirika la serikali. Wanahitaji wapate maeneo ya serikali. Kwa maana sisi tumeambiwa kwamba hatuna malipo ya aina yeyote. Kwa sababu Kiwege sisi tulikuwa na shida ya mtandao tunasumbuka nao. Tulikubali kwamba bora tufanyeje tupate huo mtandao, lakini wametuambia kwamba sisi hatuna malipo ya aina yoyote. Na hiyo kweli hata mimi mpaka sasa hivi bado yani ile inanipa shida.
Inakupa shida vipi?
Sawa, shida ambayo nilikuwepo naye mara ya kwanza tuwanyeshia ile eneo ambaye sisi lipo chini yetu ambaye la serikali. Lakini walipokuja hao ambaye wakandarasi ambaye kuja kuanza ujenzi wakaenda katika maeneo ambayo ya watu wengine binafsi, kwamba shimo lile pale lile na shimo ambayo lile kule. Kwa maana hao ambaye wenye maeneo yao wananipa kidogo shida kidogo, kwa sababu wanadai kwamba kwa nini sasa imeenda katika sehemu sio.
La serikali inaishia wapi?
Ina maana ilikuwa inaishia mle kwenye ukuta wa choo huo, kaenda kwenye chaka ile hapo, ikaja hapo ikanyosha mpaka kule kwenye zahanati.
Sasa hiki ni kitu gani? Manake kwanza mmepola eneo la serikali ya kijiji. Hiyo ni kitu cha kwanza unatakiwa kujua. Mmefanyaje? Nataka urudie. Mmefanyaje?
Tumepola.
Iko hivi, Mheshimiwa DC, tunapofanya costing, yani capex ya ujenzi wa mnara, manake tunajumlisha gharama za kupurchase nini?
Ardhi.
Ardhi, tunajumlisha gharama za vibali, yani kila kitu hicho kinahusika katika prosesi hatua kwa hatua ya ujenzi wa mnara. Sasa unapoona kwamba ardhi wameingia na nini, sasa unakuta kwamba kumbuka, ardhi wanalipwa kila mwaka. Tumekutana na maeneo ambayo unakuta kwamba kuna mtu ambaye anakuwepo katikati. Hapa linaonekana kwamba sijui hata huo mkataba mmeingiaje. Hapa inaonekana kwamba wamekodi, si ndio? Wamekodi, inawezekana mtu mwingine akawa anapata pia hiyo nini, hiyo fedha, kwa sababu wananchi hawajui linaloendelea. Wamesainishwa mkataba ambao hawajaletewa, na inawezekana wakasainishwa mikataba hata sita, si ndio? Hiyo sita mitatu wakidhani kwamba yote sita ni sehemu ya kopi, wataambiwa nyingine itaenda sehemu, kumbe mmoja sasa, na ndio unaenda kusema kwamba watakuwa nalipo shilingi fulani, unaona. Lakini mingine sasa ambao wao ndio watakuja kuletewa wao kama wabaki na kopi inaonyesha kwamba wametoa bure. Kwa hiyo inawezekana kuna mambo hayo. Sasa ndio maana najitahidi sana kuhakikisha kwamba hivi vitu tunaenda kuvirudisha kwenye ofisi ya mkurugenzi. Maanake kwamba kila jambo, kwa sababu mkurugenzi ndio custodian wa eneo na ardhi katika halmashauri yake. Sasa tunaenda kuyarudisha haya mambo yakafanyika ofisi ya mkurugenzi kwa usimamizi wa Mheshimiwa DC. Kwa hiyo maana yake nini? Na ndio maana nimeshatoa maelekezo kwa ma-DC wote nchi nzima. Mikataba yote A ya ardhi, mikataba yote B ya ulinzi itasimamiwa na mkuu wa wilaya kupitia vyombo vyake. Ni watoa huduma wote wanaokuja katika wilaya yako,
Ndio.
kama ni Voda wana minara 200, kama ni Tigo wana minara 100, kama ni Tisa wana wote, itabidi uwaite ofisini kwako na serikali za vijiji ambapo hiyo minara ipo, Itaingiwa mikataba upya, itaingiwa mikataba upya kuhakikisha kwamba hatujengi au hatutengenezi migogoro, tuwe tunatatua, kwa sababu tunaweza kujitahidi sana kama serikali kuanza kutatua migogoro iliyopo, lakini kumbe tunaendelea tena kutengeneza migogoro mingine, jambo ambalo ni kinyume cha matarajio na maono ya Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini pia ni kinyume cha mbunge wetu, kwa sababu amekuwa akipiga sana kelele bungeni kuhusu haya mambo. Sasa sisi tunaenda kuyatatua kwa namna ambayo tutashirikiana na ofisi ya Mheshimiwa DC. Na nilishasema mtoa huduma yoyote tena anayekuja kuanza kufanya project yoyote ile ni lazima afike ofisini kwako na kujitambulisha, na utamuuliza vibali vyake vyote kama anavyo, basi utampa ushirikiano kulingana na hilo. Lakini pia anapoingia tu, manake kwamba tayari unaanza kuandaa mikataba kwa ajili ya ardhi na kwa ajili ya ulinzi. Sisi kwa nini nasema hivyo? Ulinzi lazima uwe chini ya serikali ya kijiji, sio mtu. Lengo letu ni kwamba kama kijiji Tigo wameingia nao mkataba wa kupata 300,000, waipate yote, na wanaweza kachagua mtu ambaye akalinda labda mmoja, wakampa 100,000, 200,000, wakaendesha shughuli za ofisi ya serikali ya nini, ya kijiji. Sasa ndugu yangu wa TTCL tayari umeshatuangusha. Mkataba wa UCSAF tayari uko nje ya muda kwa miezi takriban mingapi? Kukamilisha Disemba, sasa ni ulitakiwa kukamilisha mwezi wa 9, sasa ni mwezi wa 7. Maana yake wa 9 miezi mitatu hii tuko nje ya muda miezi 10. Simuona?
Ni kweli.
Nje ya muda. Sasa tuambie, Tuambie. Kwanza kabisa Mheshimiwa DC yuko hapa. Unatakiwa kucomply na vile vibali ambavyo tumevisema hapa. Halafu ndio uendelee. Mwambie DC lini utampelekea copy ya compliance ili uendelee na site, kwa sababu unaweza kajenga bila kupata building permit ikaja kuwa mambo ya hovyo. Baadaye unafikiri wewe utakuwepo, wanamwangalia DC, DC uliruhusu vipi haya mambo yakafanyika ndani ya wilaya yako? Sasa sisi hatutakiwi kumpa shida, tunatakiwa tu comply mwanzoni. Sasa tuambie utamletea lini copy za compliance? Document 4: lease agreement, environmental impact test, aviation permit, environmental. Mheshimiwa DC, ukiona mnara ni lazima kuwe na choo, ni lazima kuwe na kijumba cha mlinzi. Hiyo ni standard requirement. Ukikuta mnara hauna, hata nisipokuwepo hapa Morogoro, yani umepitia tu ukakuta mnara hauna hivyo vitu, ingia kazini.
Ndio.
Yani wewe ni bosi wa kila sekta ndani ya wilaya yako, sekta zote wewe ni za kwako. Kwa ukishaona hivyo tu chukua watu wa TCRA. Maana yake kwamba TCRA, TTCL, Posta, wewe unaweza kaongozana nao anytime kuhakikisha kwamba pale ambapo kuna changamoto tunazifanyia kazi. Lazima tuwe na tutembee pamoja, tuwe na mtazamo mmoja kule ambako tunataka kufika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kama nilivyoanza kusema awali kwamba kwenye policy ya shirika kuna kiwango ambacho mkoa tunakuwa tuna moja kwa moja tunahusika, lakini ikizidi kuna kitengo chetu cha planning ambacho kinahusika kufanya haya mambo yote. Kwa hiyo naomba niahidi kwamba ndani ya wiki moja baadhi ya hizo kopi ambazo bado sina nitaziomba, zitakuja niweze kumuona Mheshimiwa DC. Na haya yote kwa sababu ile limit ya mkoa tulikuwa hatuwezi kufanya pasipo hiyo.
Kwa mradi ni wa kwangu.
Asante.
Umeelewa? Kwa sababu kilichofanyika hapo kwanza ni kunitia aibu. Umeenda kuchimba shimo kwenye ardhi ya mwananchi. Hajui chochote, alikuwepo kule anauguza. Umeelewa? Hayo ni makosa mengi sana. Mimi nadhani Mimi nawe lazima turudi hapa. Lakini turudi hapa ili tuelewane vizuri.
Sawa.
Wala sio wiki moja. Leo ni lini?
Leo Alhamisi.
Jumatatu tuko hapa. Uwe na nyaraka zote zinazohitajika.
Nimewaambia DC kijana.
Tutamaliza mheshimiwa.
Mambo yanaisha hapa hapa.
Haya mengine ya naibu waziri akashamaliza ya kwake.
Asante.
Kwa hiyo tumebaki mimi na wewe, wewe ndio mwenye mkoa, mradi wote unaofanyika ndani ya mkoa ni kwangu mimi na wewe, hebu tukausimamie. Turekebishe haya ambayo yamekuwepo hapa. Wananchi wanatuangalia sisi. Sisi tumeelewana bwana?
Nakuelewa.
Kwa sababu maelekezo ya naibu waziri yako wazi, sasa libaki mimi na wewe.